Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Mtangazaji kwa lugha ishara ni mwenzangu David Agondoa. Juma moja baada ya kutangazwa rasmi kwa rais mteule, naibu rais William Ruto hii leo alishiriki ibada ya maombi ya shukran katika kanisa la PCEA Githuruini kunradhi, lililoko eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, akiandamana na viongozi wengine wa Kenya Kwanza. Na Yoma Sampao anaarifu kwa kina.
Wiki moja tu baada ya kutangazwa kuwa rais mteule, William Ruto aliipa kaunti ya Kiambu, ambayo ndiyo kaunti ya Rais Uhuru Kenyatta, kipaumbele kwa kuifanya kaunti ya kwanza kuhudhuria ibada na kutumia fursa hiyo kutoa shukrani kwa wale waliomuunga mkono. Katika kaunti ya Kiambu, naibu rais William Ruto alipata asilimia 84 ya kura zilizopigwa, huku mpinzani wake Raila Odinga akipata asilimia 16. Chama chake cha UDA nacho kilinyakua ushindi katika maeneo bunge 11 kati ya maeneo bunge 12 katika kaunti hiyo. Aidha, pia UDA ilinyakua kiti cha useneta cha mwakilishi mwanamke na kile cha ugavana.
Wakenya wa kutoka Mlima Kenya, nyinyi ndio mashujaa wa uchaguzi huu. Ninyi ndio mumetusaidia kuzika ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Kuna mambo mengi yaliandikwa siku nyingi, lakini watu wa Mlima Kenya, mimi nasema katika ibada hii ya kwanza na kwa unyenyekevu na heshima kubwa, asanteni sana kwa kunipa nafasi niwe mmoja wenu na kuniunga mkono ili tuweze kutengeneza Kenya yenye haina mipaka ya ukabila.
Ile heshima mumepatia jamii ya Mlima Kenya ya kwamba sisi si walaghai, sisi si waongo, sisi si conmen na fraudsters, sisi ni waangwana na ni Wakristo na ni watu ya kuweka ahadi. Watu wangu wa mlima, asanteni, asanteni, asanteni sana.
Ruto alichukua nafasi hiyo kuwahakikishia Wakenya kwamba ataendeleza miradi iliyokwama katika uongozi wa Jubilee, akimshukuru mpinzani wake Raila Odinga kwa kuchagua njia ya mahakama kutatua kutotosheka kwake na matokeo yaliyotangazwa na IEBC, na kuwaahidi hata wale ambao hawakumuunga mkono kufanya kazi nao.
Nataka nimuhakikishie ya kwamba atakuwa na heshima yake, atakuwa na mahali pake kama kiongozi wetu ambaye atastaafu kama rais wa Kenya, ili tuweze kuchunga heshima ya taifa na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanaungana tukiwa tunaenda mbele. Yale mengi ambayo tulifanya pamoja tutajenga juu ya msingi huo na kupeleka taifa letu mbele. Yale ambayo hayakuwezekana tutairekebisha ili tuweze kupeleka taifa letu mbele.
Sisi hatuna nafasi ya kumfuata mtu yeyote, ya kusema huyu alifanya, huyu hakutunga mkono, wale walitupigia kura, wale hawakutupigia, wote ni Wakenya, ni watu ya hapa. Na mualika leo mchana mkuje tukae, tuungane na serikali mpya, tupeleke Kenya mbele.
Nendeni kotini, mtampata huko, Mungu anawagojea hata huko. Na haitafaulu. Haitafaulu. Mimi nataka niwaambie, mkienda kotini mkimpata Mwenyezi Mungu anagojea huko, mrudi hapa kwenye wananchi, mtapata William Samoei Ruto anawagojea tena. Na sisi tunakuwa pia tunawagojea.
I particularly want to ask the outgoing president, our President Uhuru Kenyatta. Yes, it is true, Mr. President, you had your choice, but the people of Kenya had their choice also. We want to plead with you. Allow yourself and your system of those in government today to accept the will of God and the will of the Kenyan people.
Hata hivyo, viongozi hao walionekana kuwa na imani kwamba mahakama ya upeo itaidhinisha ushindi wao. Nayoma Sampao, NTV.